Alafu eti mnasema mwalimu baada ya mwaka mmoja anaweza akaomba kurudi mkamchukua. Mwalimu huyo automatically anatakiwa asiendelee. Lakini pia tuangalie hizi adhabu zetu. Mi naona kama kumbe mnamfukuza kazi mwalimu, alafu kumbe anaweza akaomba kurudi, kwa nini sasa usisimamishe tu mshahara? Kwa hili tuliangalie, maana unamwambia tu tunakusimamishia mshahara miezi 12, miezi 24, after muda ukienda anarudi, kuliko kumbe mnamtoa mnamuingiza, mchakato unakuwa mrefu. Kwa hiyo angalieni na uzito wa makosa. Kosa gani mnaweza mkasimamisha mshahara, kosa gani mkamfukuza kazi. Na hawa ambao wanaweza wakaomba tena, basi angalieni pia na uzito wa makosa. Lakini mimi binafsi hili la mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi hapana. Jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza kwa walimu ni suala la maadili na nidhamu. Hili lazima tulizingatie. Na mimi niwaombe tume pia, nimefurahi mmesema mnataka kwenda kule wilayani kutoa elimu, mkatoa elimu. Kwa mfano, tumeona kitu cha ovyo pale Temeke, shule fulani ya msingi, mwalimu mkuu anamwalika mgeni rasmi ambaye taswira yake kwa jamii na watoto sio taswira nzuri. Kwa mwalimu mwenyewe mkuu, maana yake hana maadili na nidhamu. Mimi nilijivumilia sana kutolisema lile, lakini nafurahi sana mkurugenzi wa manispaa ya Temeke alitoa taarifa, na bahati nzuri leo umesema inachukua muda mrefu, lakini nimeona kumbe tatizo pia sio nyie, ni mamlaka nyingine. Kwa hili tutakaa ndani tulijadili, kwa sababu kama mtu ameshakata rufaa yake ajibiwe, anarudi kazini au harudi kazini. Lakini sasa tunachukuana, tunaendeshana, inapita miaka miwili mitatu, mwalimu hajui hatima yake ni ipi. Kwa hili tutabidi tulifanyie kazi, lakini niwahimize tu sisi yale malalamiko ya walimu ambayo yako ndani ya uwezo wetu tuyakamilishe kwa haraka. Nafahamu vikao mnakaa mara mbili kwa mwaka, mara nne, mbona lakini bado inachelewa. Rufaa. Ehe, karibu.
Mheshimiwa Waziri, ni kweli vikao vinapaswa kuwa mara nne kwa mwaka kwa ngazi ya wilaya na ngazi ya hapa tume pia taifa.
Na ngazi ya taifa
Kwa hiyo sasa labda tutaangalia changamoto ambayo naiona mimi huwa wanashindwa kumudu kukaa vile vikao vyote viwili kwenye wilaya kutokana na changamoto.
Kwenye wilaya. Kasa kama wilaya anaweza kikaa atafanya maamuzi pia.
Wanafanya maamuzi wao, sisi ni rufaa.
Tuhakikishe basi wilaya wilaya angalau wanakaa mara nne. Jingine ambalo nataka kulisisitiza ni hili la tume kuzingatia haki na weledi mnaposikiliza, mnaposhughulikia malalamiko ya walimu na rufaa za walimu, tutende haki. Sio kwamba unapendelea kwa sababu huyu ndugu yangu au unamjua, tujitahidi sana kutenda haki. Lakini jingine ambalo nataka kulisisitiza, msimuonee aibu mwalimu yoyote ambaye atakuwa amekiuka maadili na nidhamu.